Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia anazungumza kuhusiana na kimbunga Jobo.
Uhai wa binadamu ni jambo kubwa kuliko jambo jingine lolote, na kwa msingi huo ningeomba nianze nalo kwa sababu sisi itikadi yetu ni ya utu na tuko kwenye swala la mambo ya majanga pia. Hili swala la tishio la kimbunga cyclone kutoka Madagascar kuja kwenye pwani ya Tanzania ikiwepo mkoa wa Lindi, Mtwara, Dar es Salaam pamoja na visiwa vya Zanzibar ni tishio la uhai wa binadamu. Na kwa misingi ya teknolojia, kwa kuwa watabiri wa hali ya hewa wameshatoa tahadhari ya jambo hili, tusipokuwa makini likaleta majanga, likaondoa uhai wa binadamu, hatutaweza tukamlaumu tukasema hili ni janga la Mwenyezi Mungu. Hili ni janga la hatua ya kwanza kabisa linalojulikana litatokea na tumeshapewa taarifa litatokea. So utaona vyombo vya nje vinatoa taarifa sana kuhusu janga hili kuliko kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hivyo ni tuwaombe tu wa Tanzania, nimebahatika kusomea masuala ya majanga haya. Janga hili ni la hatua ya kwanza la ubinadamu, is a no known risk au disaster, ambalo linaweza likatokea wakati wowote mpaka tarehe 26 huko, tarehe 25, 26. Kwa hivyo tuchukue tahadhari kubwa sana, na hasa wale wanaoishi pwani, ukanda wa bahari wenye kilomita 1424, ukanda wetu wa bahari ya Hindi na hususani mkoa wa Dar es Salaam ambao tunakaribia zaidi ya watu milioni 5, karibu milioni 6, isije ikaleta maafa makubwa, alafu tukasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, wakati tungeliweza tukazuia sisi wenyewe, tusije tukamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba hili ni janga la Mwenyezi Mungu, hii ni amri ya Mungu. Amri ya Mungu haina makosa. Tusitumie udhaifu wetu wa kukosa maarifa ya kupambana na majanga alafu tukaja tukamsingizia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba tulitangaze na tuchukue tahadhari zote, tahadhari ikiwemo ya watu kuto kutembea usiku, hasa leo, kesho na kesho kutwa. Tahadhari hata mchana, ukiona hali ya mvua ni sio ni kali sana na upepo ni mkali, ukajikinga mahali ambako hutatoka. Madaraja yetu sio kwamba yako salama sana, vyombo vyetu vya usafiri, watu wakawa na vyakula vya kutosha ndani ya majumba yao na kuwa tayari kwa uokozi wa aina yote. Na niombe serikali itoe elimu ya kutosha kuhusu suala hili, itumie nafasi iliyonayo, itumie sheria ya majanga ya mwaka 2015, Disaster Management Act, namna bora ya kuwa na utayari wa kupambana na majanga yanayotokea kama janga hili ambalo ni tishio. Na unajua janga kama hili linaweza litokee kama tulivyoelezwa, lakini unatakiwa au lisitokee. Yaani wanasema ule utabiri, ndio maana ya neno utabiri. Na kwa kuwa kuna majanga ya aina tatu, hili ni janga la aina ya kwanza. Sio kwamba hatujui kwamba litatokea, tunajua litatokea. Na kwa kuwa litatokea saa ngapi, utaratibu gani, tuwe tayari wakati wowote. Jambo la pili, hali ya kisiasa nchini mwetu. Leo tangu asubuhi tulikuwa na kamati kuu ya chama, tulikuwa tumepanga tuna kamati kuu leo na kesho. Tukakubaliana kimsingi kati ya ajenda tulizonazo 12, ajenda ya hali ya kisiasa nchini tuipe umuhimu wa kipekee. Na tumeipa umuhimu wa kipekee kwa sababu ya hali halisi ya tulikotoka, tulipo na tunapotaka kuelekea. Hali halisi ya nchi yetu kisiasa, kijamii na kiuchumi. Sote tunajua kwamba kabla ya kufanya jambo lolote kwenye utawala wowote, yoyote mwenye madaraka ya aina yoyote, dunia sasa imekuwa na sauti moja, ni seti moja kubwa, na sisi wa Tanzania ni sehemu ya dunia.
Tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Na ili hata Mheshimiwa Rais jana alilisema kwamba tunatakiwa tuilinde amani ya dunia sote, na Tanzania ni sehemu ya dunia. Ukiangalia hotuba ya mama aliyoitoa, kwa sababu tunajua tangu uhuru wa nchi hii ni serikali ya CCM hiyo hiyo iko madarakani, angalau lugha yake inaleta matumaini kwa Watanzania. Lugha, angalau lugha yake. Na sisi tunasema Mama Tanzania, NCCR Mageuzi, angalau lugha yake inaleta matumaini kwa Watanzania. Sasa inaleta matumaini namna gani? Italeta matumaini, tutaaminiana vipi? Kitu kikubwa, na Mwalimu alikuwa anasisitiza sana, baba wa taifa hili, trust. Sasa kwa kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa anasisitiza sana kuaminiana, yaani ukimwangalia kiongozi umwamini, na Mama Samia Suluhu amekuwa mama wa kwanza kuwa rais wa nchi yetu, ili aweze kuacha legacy, awe mama wa taifa, na yeye anahitaji kuaminika kama alivyokuwa anaaminika Mwalimu Nyerere. Kauli zake ziendane na vitendo. Baada ya sisi kuyajadili leo tangu asubuhi, tukasema tuseme yafuatayo, tupendekeze yafuatayo. Moja, kabla sijapendekeza, toe moja. Mama Samia Suluhu ni zao la katiba. Katiba hii ni zao la katiba. Kama sio katiba hii asingekuwa rais leo. Ni zao la katiba. Bunge ni zao la katiba. Mahakama ni zao la katiba. Na mama tarehe 19 ya mwezi wa tatu mwaka huu, siku ya Ijumaa, aliapa kwamba atailinda, ataihifadhi na kuitetea katiba hii iliyomweka madarakani. Kwa hivyo tunamuomba aheshimu katiba hii iliyomweka madarakani. Kwa hiyo kwa kuwa ameapa kwa katiba hii, na jana amesisitiza sana swala la haki mahakamani, na amesisitiza swala la wabunge kutumia nafasi yao namna ya kuikosoa serikali kwa staha na kwa utaratibu. Anajitahidi kufanya ile mgawanyo wa majukumu, ni jambo jema la kumpongeza. Mapendekezo yetu kwa kifupi, kamati kuu inapendekeza ili taifa letu litoke hapa ambako tumefikia, tuwe na meza ya mazungumzo. Ili ukishaitisha meza ya mazungumzo, unazungumzia kitu kinachoitwa, ili tuweze tukaunda kwenye meza ya mazungumzo, tuweze tukakubaliana tuwe na tume ya suluhu na maridhiano. Kwenye meza ya mazungumzo tupate tume ya suluhu na maridhiano ya kitaifa. Tuje pamoja tusuluhishane kwanza, alafu tukubaliane maridhiano, tunaanza na lipi, tunaendelea na lipi. Na Mheshimiwa Rais jana alisema anaomba kila Mtanzania yale aliyosema tutekeleze kwa pamoja. Sasa hii namna gani ya kutekeleza kwa pamoja? Tuwe na meza ya mazungumzo ili tuwe na tume ya suluhu na maridhiano.
Mtazamaji, huyo ni James Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kimbunga Jobo, lakini pia watu wachukue tahadhari ili kuepukana nacho, na amezungumzia pia kuhusiana na hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambayo aliongea bungeni hapo jana. Basi kikubwa tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Times Majira, na kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Yuga.